Jana nilikutana na marafiki. Nao marafiki waliniambia, sijui waliona nikiwa mchafu ama waliona ninakaa aje. Wakaniambia, "Kai Mama Steve, kwanza hebu enda uoge." Jana nilioga. Hata nikienda kwa Brighton, nakumbuka nilikuwa smart. Nilioga jana, nilioga. Sasa ile kitu nilikuwa nataka kuongelelea ni kuhusu hao wasichana wenye wanaendanga huko huko Uarabuni kufanya kazi. Wanatoka Kenya wanaenda huko Uarabuni kutafuta kazi. Hebu niwaulize, sijui niwaite wanawake, sijui niwaite wasichana, it doesn't matter. Mnatoanga wapi nguvu ya kutumia wanaume pesa? Mnatoa wapi nguvu? We unatoka hapa Kenya kabisa kabisa na mashida zako, unatoka hapa Kenya unaenda Uarabuni, huko hata hujui unaenda kufanya kazi gani. Wengine wanaenda kuosha madogi, wengine wanaenda sijui kuosha nini, wengine sijui wanaenda kufanya kazi gani. Yaani hata kazi zingine hazieleweki, lakini ni ile shida umekutana nayo Kenya, ukaenda kutafuta kazi huko. Alafu ukiwa huko unakutana na jamaa online, mbaba, bwana ya mtu, anakuingiza box, unatoshea. Anaanza kukwambia ho atakuoa, ho hana bibi, ho nitumie kiwango fulani ya pesa, utakuta siku utakuja utakuta nimefanya maendeleo. My friend, unadanganywa, unadanganywa. Kama sasa Baba Steve yule alishikana naye, alishikana na mtu ako sijui ni Qatar, sijui ni Saudi Arabia, mimi hata sijui, sijui hata sijui. Mnajua nafaa kwenda kutembea kidogo, nafaa kwenda kutembea. Alishikana na mtu huko Saudi Arabia, Akamdanganya. Sasa amekula pesa yake. Alirudi Kenya akiwa amewaka moto hivi, ati anakuja kuolewa. Anakuja kuolewa na nani? Baba Steve tayari ameniweka pete. Tayari ameniweka pete. Anakukuja kuolewa aje? How? Alafu huyo mwanamke yani anatoka all the way kuja kuniongezea stress. Naye wako tu na 2 years. Mimi niko na zaidi ya 20 years. Anajua ni yapi nimebeba, anajua ni yapi napitia. Alafu anakuja kunishika mashati. Ati oh, ati Mama Steve, Mama Steve, Mama Steve ako na guards, guards. Mimi ananishika mashati ati oh, Mama Steve, Mama Steve, mtatoa pesa yangu, mtatoa pesa yangu. Hey. Mimi kwa kweli hata kama nilichangia kukula hii pesa, nilikuwa nakula pesa ya Baba Steve. Na kama ulikuwa unatumia Baba Steve, itisha Baba Steve. Kama nilichangia, nasema kama nilichangia kukula hii pesa ya Baba Steve ama yako wewe msichana, nilikuwa nakula kutoka kwa mfuko ya Baba Steve. So mimi sikujua kama kuna pesa zilikuwa zinatumanwa. Mimi nilikula unknowingly. Kama tu vile bibi akiletewa 200 pikia watoto, utauliza hii pesa umerokota wapi? Utauliza hii pesa umetoa wapi? Wewe unachukua unaweka wapi? Kwa tumbo. Na hiyo maneno inaisha. Hivyo ndio mimi. Lakini kutoka huko kukuja kuniongezea stress.
Stress na umekaa tu na yeye for only 2 years. My friend, you are joking. Wacha kuja kuniharibu. Mimi ni mtu niko na watoto. Mimi ni mtu niko na familia. Familia ambayo inaningojea. Alafu kuharibu sana. Msichana alipenda Baba Steve na akarudi tena akapenda Steve. Oh my God. Kwani ni Shanice wa pili? Sasa mimi naelekea wapi na hii familia yangu? Sina mbele, sina nyuma. Na anatoa miguu na huko, anakuja kunishika mashati. Eh? Ati nimulipe pesa. Mimi Mama Steve, mimi. Hey! Not unless I'm doomed. Utakula huu, we mwanamke, utakula huu na hasara juu. Na ni kama mboga yangu inaungua. Na wewe Baba Steve, Baba Steve, huwezi kuona haya. Huwezi kuona haya. Unaniletea mwanamke anakuja kuniharas, kunishika mateka, yeah? Ananionyesha madharau mbele ya watu ati nimlipe. Ninamlipa pesa mimi nilikula pesa. Baba Steve, mahali mulitoana, umenibebesha mzigo hapa, mzigo ambayo naona inanilemea, inanilemea Baba Steve, inanilemea. Ah. Pelekaneni huko. Sasa ni wakati wa kurudisha familia pamoja. Wewe na vituko yako sijui. Mimi sikutaka kuongea maneno yako vile huwa tunaishi. Nilitaka tu, hata hii ilikuwa tu ni by the way, ikakuja kwa mtandao. Mimi sikutaka hata kidogo. Lakini sasa maneno inaendelea tu na kujulikana. Familia inaendelea na kujulikana vile tunaishi. Kuna maneno zingine Baba Steve sikutaka ijulikane. Ah. Kwa nini unielewi Baba Steve? Na sikuoni vizuri Baba Steve. Hata kama unasema wewe ni pasta na umekombolewa. Nasikia unasema umekombolewa. Baba Steve, sikuoni vizuri. Kwani umeanza kukula pesa za wenyewe, za watu kama Shanice? Kwani wewe na Shanice mumeungana, mumeshikana Baba Steve? Baba Steve, ni nini mbaya na wewe Baba Steve? Ai. Mimi nikienda hivi wewe unaenda hivi Baba Steve. Wewe ndio kichwa, wewe ndio kielelezo Baba Steve. Ah. Si usimame imara Baba Steve. Sisi tunakungojea. Familia inakungojea Baba Steve. Ukituonyesha mwelekeo mzuri, tutasimama na wewe Baba Steve. Kwanza niko na bahati wewe ni pastor. Lakini Baba Steve, Baba Steve unaniangusha. Ah, Baba Steve. Ah. Alafu juzi Baba Steve ulianza kuongelelea sijui Calvo. Sasa tutatengeneza ya kwetu ama ni ya Calvo? Kwanza who is Calvo? Siku hizi unaongelelea Calvo, Calvo, Calvo amefanya nini? Si huu si wakati wa kushinda tukitafutana na watu na watu. Kama tunaweza pata Steven wetu, tukae chini tuongee, tuelewane. Kwanza mimi na wewe ndio tunafaa kupatana, tujue vile Steve tutampata, tumlete pamoja na wale watoto wengine. Watoto wamenisumbua, wanataka Steve, Steve, Steve. Hawamuoni Steve, Hawana raha. Sasa Calvo, unashindia kusema Calvo alifanya, Calvo ni nani? Baba Steve, this is not the right time ya kuongelelea sijui Calvo. Wacha nikukumbushe Baba Steve, juu naona umesahau. Kulikuwa na Rasta, mlipelekana na Rasta, mkapelekana na Rasta akakushinda, ukaingililia Shanice. Ulipoingililia Shanice ulijifanya, na nilikukataza, nilikuonya kuhusu Shanice. Yes, haukunisikiza hata dakika hata moja. Ulijifanya ukaingiana na Shanice. Shanice naye ni nani? Nilikwambia Shanice ni moto wa kuotea mbali, Baba Steve, but hukunisikia. Shanice alikuingiza box, ukaingia mzima mzima. Baba Steve, uliingia mzima mzima, kichwa pamoja na miguu yote. Alikuingiza box, ukaingia ukatoshea. Baba Steve, ni lini Baba Steve utawahi nisikia? Huwa unasema huwa sikusikizi kila wakati tukikutana, ati mimi huwa sikusikizi. Wewe utawahi nisikiza lini hata mimi niongee? By the way, kama kuna mtu huwa anasikiza Baba Steve ni mimi, na ndio maana nimetoboa kuishi naye zaidi ya miaka 20. Ningekuwa simsikizi, singekuwa mahali niko. Lakini yeye saa yote ubaya yako hutaki kunisikia, ubaya yako hutaki kunisikia, na maneno yenye anakuambia mimi kama mama nikiangalia naona tutatokomea tena. Utaambiwaje na mtu mwenye hata haujui mahali yako? Mtu mwenyewe ukienda kumtafuta umpati, ukimuuliza Baba Steve, mbona unakuja hii masaa na mbona unakuanga wapi? Anakugurumia, shida inaingia. Sasa huyu mtu mtawahi kaa chini na yeye siku gani mtengeneze? Ati saa yote Calvo, Calvo, Calvo ni nani? Hmm? Na kwa hii maneno yetu Calvo, Calvo anaingililia wapi Baba Steve? Calvo anaingililia wapi? Ah. Hakuna wakati mnaweza kaa na huyu mwanaume chini mkatengeneza. Mimi hata kwa nyumba huwa siongei kwa sababu I'm nothing. Mimi ni kitu kidogo sana hivi. Lakini ni vizuri wanaume ambao mko na mabibi kwa nyumba, ni vizuri kabisa, ni vizuri eh? Take your time, sikiza mkeo, hata kama ni useless, hata kama anakaa aje, hata kama upendo iliisha, take your time, msikize vile anakuambia, hata kama ni kidogo tu hivi, msikize. Alafu urudi pale ujiite kama mkutano, ujiulize, ai, na my wife hapa ameniambia nini? Hebu acha nifuate hii maagizo yake kidogo, si yote, kidogo tu hivi. Wakati mwingine hata sisi tuko na advices mzuri mzuri kabisa. Hmm? Mi nataka kwenda, nataka kutembea kidogo. Hmm? Sasa baba Steve, maneno ya kusema sijui Kevo, Kevo, sijui Kevo, mimi sijui Kevo, lakini acha kuleta watu wengine. Tafadhali wacha kuleta watu wengine kwa hii maneno yetu. Maneno itaenda ikijivuruta ikijivuruta, hakuna wakati tutakaa chini tuongee ni hii, ni hii, ni hii. Baba Steve, please, nakuomba acha maneno mingi, na ukiendelea hivyo Baba Steve, utabeba msalaba wako mwenyewe.